Zitakuwa bayana siri.
إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق تقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخطبتنا اليوم تدور حول العنوان الصوم والقرآن جزء لا يتجزأ. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumswalia kumtakia rehema na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ninakuhusieni pamoja vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha, lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la siyama fi hadha shahri taqwa, hasa hasa katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi wa uchamungu. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mada au mazungumzo ya hotuba yetu ya leo ni kama ifuatavyo: as-sawmu wal-Qur'anu juz'un la yatajazza. Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tumefaradhishiwa sisi waumini ummati Muhammad kufunga, si hiari, lazima. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, mumefaradhishiwa lazima, shi'tum am abaitum, mtake musitake, mumefaradhishiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ulivyofaradhishiwa umma uliopita kabla yenu. Leo Lakini Qur'ani ni kitabu ambacho hakiingiliwi na batili, ni kitabu ambacho ni masdaru tashrii, ndiyo chimbuko la sheria zote za dini yetu ya Uislamu, dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini kamilifu, mfumo wa maisha uliotimia, haki ya kutimia, ni mfumo wa maisha ya Uislamu. Uislamu dini mfumo alikuja nao Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waman yabtaghi ghaira al-islami dina, na yeyote mwenye kufuata mfumo wake wa maisha usiokuwa mfumo wa dini ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, huyo hatakubaliwa na hiyo dini yake na huo mfumo wake wa maisha, falan yuqbala minhu, tena si kukubaliwa tu, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na mtu huyo siku ya mwisho atakuwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara, hana jambo. Ma lahu fil akhirati min khalaq, atakuwa huyu akhera hana fungu, mambo yake yatakuwa yameishia na dini zake na mfumo wake hapa duniani, yameishia mambo yake hapa hapa. As-sawm wal-Qur'an juz'un la yatajazza. Saumu tunaifunga ndugu Waislamu, na kitabu chetu kitakatifu cha Qur'ani ni sehemu moja ambayo haigawanyiki. Haigawanyiki kwa sababu saumu na Qur'ani ni pacha. Mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani imeshushwa, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ndani ya Sura Al-Baqara, shahru Ramadhani alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao maalum mahsus ulioteremshwa kitabu chetu waumini wafuasi wa Mtume Muhammad, Qur'an. Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu anaisifu kwa kusema hudan linnas, ni mwongozo kwa watu katika maisha yao, katika jamii yao, katika familia zao, katika kazi na majukumu yao. Ma farratna fil kitabi min shay, hakuna tulichokiacha katika Qur'ani. Wewe usioelewa Qur'ani ndio unaweza ukasema Uislamu hausomwi. Na wewe Uislamu ambao hutaki kusoma Qur'ani na kuizingatia Qur'ani, utaona kwamba Uislamu hauna jambo. Na kwa habari, elimu zote unazozijua chanzo chake ni Qur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay. Hatutaki kwenda mbali kuzungumzia elimu gani, kuna nini ndani ya Qur'ani, lakini haya ulioambiwa na maprofesa wako wamegundua, hawakugundua. Soma Qur'ani, soma Qur'ani, iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah. Soma Qur'ani, hakika ya Qur'ani itakuja hali ya kumwombea yule mwenye kuisoma siku ya Kiyama. Qur'ani itakuombea ewe wewe mwenye kuipuuza Qur'ani, ewe wewe usiyotaka kuketi mahala panaposomeshwa Qur'ani, ewe wewe usiyetaka kusikiliza hata darsa zinazosomeshwa kwa kutafsiriwa Qur'ani, ewe wewe mwenye kutembea katika gari yako badala ya kuweka CD za kitabu Allah ukaweka CD za mambo mengine ya roho na muziki ya kizazi chetu. Zingatia haya, Qur'ani itakuja hali ya kuwa kukuombea wewe siku ya Kiyama, mwenye kuipenda, mwenye kuienzi, mwenye kusoma, mwenye kuifanyia kazi. Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia la raiba fihi, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa mchao Mungu. Qur'ani akasema Qur'ani, wenye kuifanyia kazi Qur'ani, maisha yao wakaishi kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, hao ndio watu wa Mungu na special maalum kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa aina nahnu min hadha alhadith? Tunaishi wapi sisi kutokana na maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tusomeni Qur'an, tuwafundisheni watoto wetu Qur'an, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Mbora wenu ni nani? Wote kumtafuta mbora ambaye ni mbora kwa watu. Mbora kwa watu ni yule anayesomesha, anayesoma Qur'ani na akaifundisha, ni yule aliyejifunza Qur'ani na akaifundisha. Japo kwa jamii tunayoishi sasa hivi inaonekana hao walimu wa Qur'ani ndio watu ambao hawana jambo, wenye kudharauliwa, lakini mtawadharau nyinyi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo wabora, wateule wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa hawa waliokuja kufanya kazi ya Nabii Muhammad, ambayo kazi hiyo ndiyo kuokoa ulimwengu uliokuwa unaishi katika dimbwi la dhulma, dimbwi la uharibifu, dimbwi la machafuko, dimbwi la kila aina ya ufisadi. Hawa ndio ambao walichukua na kufanyia kazi ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anasema bu'ithtu muallima, nimetumilizwa mimi kuja kuwa mwalimu. Kwa hiyo hawa walimu wanaosomesha dini ndio vipenzi wa Mungu na Mtume Muhammad, na ndio wabora wenu, shi'tum au abaitum, mtake msitake. As-sawm wal-Qur'anu juz'un la yatajazza. Saumu na Qur'ani ni sehemu moja ambayo huwezi kuigawa. Huwezi kuigawa kwa sababu mwezi huu, ndugu yangu, ndio mwezi wa wewe ukazane sana kusoma Qur'ani. Ala akali mpaka mwezi umemalizika wewe umehitimisha safu nzima. Lakini wewe wapi? Dunia imetukamata. Leo smartphone zetu tunazipa umuhimu mkubwa katika maisha yetu kuliko kitabu cha Mwenyezi Mungu. Haya, bora ni smartphone au bora ni kitabu cha Mungu? Jitathmini wewe mwenyewe, jitie katika hesabu mwenyewe. Hivi kwa siku unavyoamka, kipi unachokishika kati ya kitabu cha Mungu na smartphone yako? Kipi unachokiangalia kati ya vipindi vilivyopo katika televisheni yako vya dini au hivi vipindi vya kidunia? Jibu utajaza mwenyewe. Tuisome Qur'an, hasa katika mwezi huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndio mwezi ulioshuka Qur'ani. Qur'ani hudan linnas, mwongozo kwa watu, ndio mwongozo wetu wa bayinati min alhuda, na mwongozo katika miongozo iliyokuwa wazi. Qur'ani ni mwongozo ambao uko wazi zaidi. Wal furqan, na Qur'ani ni yenye kumjuza mtu haki aijue ni ipi, wal batil, na batil aijue ni ipi, achane nayo. Afu Mwenyezi Mungu akaunga aya kuonyesha Qur'ani na somo ni vitu vinaendana sambamba, akasema faman shahida minkum shahra falyasum, yeyote mwenye kuhudhuria, mwenye kuona mwezi mwandamo wa Ramadhani basi afunge somo. Angalia pia aya zake zimefuatana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia hotuba yangu anasema as-siyamu wal-Qur'anu yashfi'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah. Somo na Qur'ani, hivi vyote viwili vitakuja kumwombea mja aliyevitendea haki siku ya Kiyama. Fayaqulu as-sawm, saumu itasema manatuhu ta'ama, Usingizi huyu usiku hakushughulika na jambo lingine zaidi ya kushughulika na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kitabu hiki kimeshushwa kwetu sisi watu Muhammad, kisha tukakiacha kisomwe na nani? Au ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, ya Rabbi inna qaumi ittakhadha al-Qur'ana mahjura, ewe Mwenyezi Mungu, hakika watu wangu wameihama Qur'an. Itasoma na nani? Hivi tukae tunakumbuka kusoma Qur'ani, uikumbuke Qur'ani baada ya kifo kufiwa na baba yako au jamaa yako au babu yako au bibi yako au mwanako au ndio ukumbuke kwamba jamani, Qur'ani hivi ndiyo kazi ya Qur'ani imeshushwa hapo. Ittaqullah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu mali yetu, haki yetu,